Wanasiasa wanaopinga azma ya naibu wa rais William Ruto ya urais wanamtaka apunguze mirindimo ya siasa na kuangazia miradi ya maendeleo. Kulingana nao, Ruto alimtema Rais Uhuru Kenyatta katika azma ya maendeleo na kuangazia siasa za mwaka 2022. Sasa wanamtaka ajumuike tena na Rais Uhuru Kenyatta ili watumize ahadi kwa Wakenya.
Rais anazungumzia kila siku manufacturing, tuchunge wale watu wako na factories ili vijana wapate kazi. Uhuru anapojikaza kuzungumzia mambo mazuri katika taifa hii, yule ambaye alichaguliwa na yeye, yeye yuwajitafutia 2022. Sasa ikakuwa ni kama bibi na bwana kwa boma. Labda baba anataka kujenga asomeshe watoto, bibi anataka kushuka nywele na aingie fashion.
They should not tell us about 2022. They should be telling us about what they are doing for us now. They should not talk about 2022 because we gave them the mandate. Na sisi tulichagua president na deputy. Na mimi naona kama rais ameachiliwa kazi, wengine wakaenda siasa.
Let us respect our president. Votes, like respect, are earned. Come to us at the right time, ask us to support you, and if we decide to support you, we will support you.
Kila mtu aliweka mapambo ambayo ilikuwa na picha yake na picha ya Uhuru Kenyatta, na kulikuwa na jina "Tuko Pamoja." Lakini unfortunately watu wote wengi kama kwetu hapa Kiambu, wale ambao walichaguliwa waliwachana na rais. Kwa hivyo wanasema legacy yako ni shauri yako.